Familia ya Mama Dangote ni moja kati ya familia ambayo kile itwao leo wanazidi kutengeneza headline sana kupitia mitandao za kijamii hasa kule Instagram, na watu wengi sana shauku yao sasa hivi ni kutaka kujua bwana sura ya yule mtoto, at the same time kutaka kujua jina la yule mtoto. Lakini toka alipozaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, yule mtoto familia ile iliweza kusema kwamba kujua kila kitu kutoka kwa huyo mtoto ni surprise, tuweze kusubiria siku ya 40. Sasa mashabiki wengi sana waliweza kusubiria hiyo siku, lakini design kama Mama Dangote aliweza kukeuka bwana, akaona mbona kama siku ya 40 bwana ni mbali sana. Yeye kama bibi wa mtoto bwana aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti vipande vya picha vya mtoto vikimuonesha miguu, vikionyesha mikono, kichwa, nywele, lakini pia na paji la uso. Kuhusiana na pua, macho, midomo zote ziliweza kufunikwa na emoji fulani hivi kubwa sana. Sasa watu wengi sana waliweza kucomplain hiko kitu kwamba mlituambia tusubirie siku ya 40, lakini kama design bibi mtoto bwana, mbona unataka kuonesha, lakini unaonekana kuna kishindo nyuma yako au kuna kitu nyuma yako ambacho kinasema hapana bwana, usioneshe, tusubirie kwanza. Watu wengi sana waliweza kucomplain kwamba Mama Dangote, tunaomba bwana huyo mtoto uweze kutuonesha na nini. Sasa design kama Mama Dangote alipokaa kimya, basi mambo mengine upande wa pili akaweza kuibuka tena. So unajua tena ma haters lazima sehemu yoyote ile wawepo. Sasa wakaweza kuibuka na kusema kwamba mbona kama mtoto mwenyewe hatumuelewi, maana tunaona rangi ya kizungu alafu pili nywele za kishombeshombe, angali wazazi wake wote ni wa Afrika, tena baba yake ni Mtanzania kabisa. Sasa Mama Dangote kuhusiana na hilo swala hakuweza kujibu kitu chochote kile, na watu wengi sana waliweza kufuatilia kwamba je, ni kweli huyu mtoto hafanani na Diamond Platnumz, kwa sababu inawezekana kwamba Diamond Platnumz ameibua na Tanasha Donna, kwa sababu mtoto ana rangi ya kishombeshombe, at the same time nywele zake ni kama vile za Mwarabu. Watu wengi sana waliweza kucomplain kwamba yule mtoto aweze kuchukuliwa DNA ili kama zina match na za babake, basi Watanzania waweze kuweka tiki kwamba yule mtoto ni wetu. Na waliweza kuwaibukia familia ile ya Mama Dangote. Kama tunakumbuka, kuna interview ambayo aliweza kufanyiwa dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, na aliweza kusema kwamba hapana bwana, hayo maneno ni ya kizushi, mbona yule mtoto mimi kila siku niko naye nyumbani, nambeba mimi, nambembeleza na namlea sana yule mtoto, mbona kila kitu kinafanana cha babake. Akaongea mambo mengi sana kuelewesha Watanzania kwamba yule mtoto design kama anafanana sana na babake, ila watu wanachokiongea si cha bwana. Alafu kitu kingine akawakumbusha kwamba hata kama yule mtoto atakuwa na nywele za kishombeshombe sio kitu, kwa sababu mama yake ni half caste ya Mwafrika. Yani inaongelea kwamba yeye mama yake upande mwingine, upande wa baba yake ni mzungu, at the same time upande wa mama yake ni Mkenya ambaye ni Mwafrika. Sasa wanasema kwamba zile nywele zikiwa za kishombeshombe si mbaya, kwa sababu atakuwa amelisi kutoka kwa babake ambaye ni mzungu. Haya yalikuwa ni maneno ya Esma Platnumz, na akaweza kuthibitisha kabisa kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz kutokana na mazingira ambayo yule mtoto amemuona na amezidi kumlea mpaka leo. Sasa Mama Dangote naye waliweza kumuibukia watu na kumuuliza kwamba je, haya maneno ambayo yanaongelewa kwenye mitandao za Instagram kwamba yule mtoto design kama Diamond Platnumz ameibiwa, wewe unasemaje? Mama Dangote kitu ambacho aliwajibu, alijibu majibu shoti sana ambao kila mmoja alibaki mdomo wazi kwamba mimi mnachokiongea hata mimi ndicho nachokiona. Kwa kama nyewe mnaamini kwamba yule mtoto ni Mwarabu, basi hata mimi ndivyo ninavyoamini kwamba yes, yule mtoto ni Mwarabu. Lakini cha msingi ni kwamba tusubirie siku ya 40, alafu pili tusubirie DNA. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba Mama Dangote mwenyewe design kama mbona elewi elewi hivi, kwa sababu hata kama Esma Platnumz amesema kwamba yule mtoto amefuata nywele za babu yake ambaye ni mzungu, ila hata Mama Dangote naye anaonekana yuko katika upande wa mashabiki, ambapo anawatetea mashabiki kwa kuambia kwamba kila kitu ambacho mnakiona basi hata mimi ndicho nachokiona. Kwa kama nyewe mnaona nywele za kishombeshombe, hata mimi ndicho nachokiona hicho. Sasa watu mwana design kama wakabaki midomo wazi na kutaka shauku sana ya kuweza kujua sura ya yule mtoto. Hapo ndo kila kitu aweze kudefine. So unajua tena wambea, ukiwapa tu kitu kidogo basi ndo watakuelezea kabisa, yani kila kitu, hadi matukio sasa ya mwanaume ambayo inasemekana amechiti na Tanasha Donna, watawaleta kabisa hata jina kwamba yes, huyu hapa mwanaume ndo aliyechiti na Tanasha Donna mpaka akapatikana huyo mtoto. Wataenda kumuibua mzungu yoyote huko na kumleta na kusema Tanasha Donna, huyu ndo mzungu ambaye ulichiti naye. Bwana wa Tanzania si watu wa mchezo bwana, ni kukaa nao kando sana. Na watu wengi sana waliweza kuzungumzia hilo swala, lakini design kama likawa limepoa fulani hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mama Dangote, kama tunakumbuka tena, aliweza kuposti kwa mara nyingine ikimuonesha vipande fulani vya sura ya yule mtoto. Hivi sasa akaja kabisa ameibuaibua sana, kasoro tu ameficha macho na pua na midomo basi, lakini kila kitu kingine kiko wazi.
Watu wengi sana wakaweza kusema, Mama Dangote, mbona kama unatutamanisha hivi, kwa nini tusimwache mtoto watu wengi tukamuona, kwa sababu ndo shauku yetu bwana, ametunyima jina, basi tupeni hata sura tuweze kumuona kijana wetu, kwa sababu mtoto ni wa kiume. Kwa hiyo design kama watu wanatamani sana kujua sura ya mtoto, lakini kama Mama Dangote anawabania hivi. Na hamna page yoyote ya Instagram ya Tanasha Donna, ya Diamond Platnumz au ya dada zake Diamond Platnumz ambazo zimeshawahi kutumia kurasa zao kuposti picha ya yule mtoto, tofauti na Mama Dangote ambaye ndo bibi wa mtoto. Sasa design kama watu wanamshadadia sana kwamba Mama Dangote aweze kuonyesha sura, lakini Mama Dangote hayuko na yeye tayari. Haijulikani kwamba je, ni yeye mwenyewe kweli ndo anaamua kufunika sura ya yule mtoto au anapewa masharti na kijana wake kwamba mama bana, usifanye hivyo kwa sababu bado siku ambayo tuliwaahidi wa Tanzania kwamba tusubiri siku 40, basi tusubirie siku hiyo ndo kila kitu kitakuwa wazi, au sio? Sasa leo tena kupitia ukurasa wake wa Instagram ndo kitu ambacho nimekuletea hapa, kwamba leo tena kupitia ukurasa wake wa Instagram Mama Dangote ameweza tena kuposti picha tatu mfululizo za yule mtoto zikionyesha kila kitu kasoro paji lake la uso. Hapo ndo gumzo likaanza, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamsubiria Mama Dangote siku nyingi sana, wenda walikuwa hawajamshambulia. Sasa leo bwana akashambuliwa kweli kweli. Baada ya watu kuziona zile picha zimepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, alafu pili bado amefichwa vile vile sura bwana, kama kawaida Mama Dangote. Hapo ndo kila kitu kikaweza tena kuanza upya kwamba mbona kama mnatuchanganya hivi, ni nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu jina la mtoto bado halitoki, na inavyosemekana kwamba labda kuna ugomvi baina ya familia Mama Dangote na familia ya Tanasha Donna, kwa sababu tukumbuke kwamba yule mtoto ndo mtoto wa kwanza kabisa, naongelea first born kwa Tanasha Donna. Sasa huenda familia ya Tanasha Donna ilisema, bana, huyu ndo mtoto wetu wa kwanza, hebu tuacheni na sisi tuweke jina. Au pia na familia Mama Dangote na yenyewe inakuja juu kwamba bana, inakuwaje tena hapo hivi, tupeni sisi tuweke jina. Labda kuna mvutano baina ya hizo familia mbili za Swai, mpaka sasa hivi jina bado halijapatikana, lakini sio kesi. Lakini watu wengine tena wakaja kusema kwamba mbona kama mtoto anasema kwamba jina litaanzia na D, kwa sababu mtoto yule wanasema alizaliwa siku moja na babake, kama wengi tunavyokumbuka kwamba siku ambayo Diamond Platnumz anazaliwa, yani naongelea tarehe 2 mwezi wa 10, ndo hiyo hiyo siku ambayo hata mtoto wake pia alizaliwa. Kwa hiyo design kama baba na mtoto amezaliwa siku moja mwezi mmoja kasoro miaka, au sio? Sasa watu wakasema kwamba huenda hata jina la mtoto litaanzia na D kwa sababu babake anaitwa Diamond Platnumz, huenda mtoto ataitwa Diamond Junior, au sio? Hayo ilikuwa ni maneno ya watu, lakini pia kwenye interview ambayo alifanyiwa Esma Platnumz, kama tunakumbuka kwamba aliweza kuulizwa hivi, kama wewe ungepewa nafasi kwamba uweze kumpa jina yule mtoto wa Diamond Platnumz ungemuita nani? Esma Platnumz yeye alichosema kwamba tunakumbuka bwana, yule mtoto alizaliwa siku moja na babake, au sio? Yule mtoto mimi ningemuita Nasibu Nasibu, kwa sababu wapo watoto ambao wanaitwa jina moja na babake. Babake anaitwa Nasibu, basi mtoto tumuite pia Nasibu, au sio? Hayo yalikuwa ni maoni ya Nasma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond. Sasa watu wengi leo kwenye ukurasa wake wa Instagram huo wameweza sana kumshadadia mamake Diamond Platnumz, Mama Dangote, kwa kumwambia kwamba mbona kama hatuelewi hivi, mnafanya kututishatisha, kwa sababu mtoto mara mko tayari kumtoa, mara mko tayari mnatuonesha kila siku vipande vidogo vidogo. Kwa nini msitoe vipande ambavyo tunaweza tu kabisa tukajaji kwamba yes, kama mtoto ni wetu au rahasha? Kwa sababu sasa hivi skendo ambazo zinaendelea mtaani ni kwamba Diamond Platnumz pale kaibiwa, mtoto anaonekana ni shombe shombe, ana sura ya Kiarabu, nywele zake za Kihindi, au sio? Sasa ndo kitu ambacho watu wengi sana wameweza kumshadadia pale Mama Dangote, na watu wengi sana wanaonekana kukerwa na kile kitu ambacho Mama Dangote anakuwa anafanya kustoa mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya yule mtoto. Shusha comment yako kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether Online, unahisi kwamba hiki kitu ambacho anakifanya Mama Dangote kiko sahihi au la hasha? Je, unahisi kwamba kutunyima sura ya mtoto at the same time kuwanyima mashabiki jina la mtoto, unahisi kiko sawa au la hasha? Shusha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button na neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile zote updates ambazo kila siku tunakuwa tunapita nazo bwana as 2gether Online. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijali, au sio? Hala.